Kitu ambacho shetani anakiogopa kwa kanisa, kwenye mwili wa Kristo, anaweza karuhusu watu wakamsifu Mungu, anaweza karuhusu watu wakafanya ibada, piga mziki hata wanavyoweza kufanya, anaweza karuhusu watu wakaomba, hata wakagaragara, wala hataogopa. Kuna kitu kimoja tu anachoogopa shetani ibilisi, watu kupata sura halisi ya Mungu, yaani Mungu kujifunua ndani ya mioyo ya watu. Ndio kwa maana Paulo anaandika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 3 na 4, anasema shetani anapofusha fikra ili nuru ya Kristo, anasema ikiwa injili yetu imesitirika, imefichwa, imefichwa kwa sababu shetani anapofusha fikra ili neno la Kristo, nuru ya Kristo isifunuliwe ndani ya mioyo ya watu. Anasema Wakorintho wa pili sura ya 4 sura ya 10, Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 hadi wa 5. Anasema vita yetu sio damu na nyama, bali ipo kwenye ngome ya mawazo, tukiangusha kila fikra na kila elimu inayopingana na elimu ya Yesu Kristo. Shetani leo yuko bize kuswitch message kwa watumishi wa Mungu wakisema madhabahuni wazungumze kwa habari ya vitu. Tegemezi la watu liwe kwenye vitu, tegemezi la watu liwe kwenye watu. Yaani mimi nikiwafundisha kwamba bila mimi wewe huwezi kubarikiwa, bila mimi huwezi kupona, yaani utaniona mimi au utamwona Yesu Kristo. Ndio shetani anapopenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tegemeo letu tunapaswa kukua kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Yesu akasema kama vile nyoka wa shaba alivyoinuliwa, ndivyo mimi mwana wa Adamu nitakavyoinuliwa juu. Yoyote atakayenitazama, yani yoyote atakayetazama kazi ya msalaba hatakufa bali ataishi. Yesu Kristo ndiyo nyoka wa shaba aliyeinuliwa katika Agano Jipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho ya watu leo hayako kwenye nyoka wa shaba, hayako kwa Yesu Kristo. Macho ya watu leo yako kwenye vitu. Ndio maana watu wengi leo wanatembea kwenye mapochi yao, hasa wakina mama wanatembea na maji ya aina moja, upako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mafuta ya aina upako wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wanatembea na vitambaa, wanatembea na bracelet, vitu vya upako, kwamba ukichukua hichi basi Mungu atakuonekania. Macho ya watu leo yakiamka usiku, hata panya tu wa Mama Amina akipita kwa jirani huko basi, watu washakimbilia tayari vitu vya upako. Kwa nini? Tegemeo la watu walipo kwenye Kristo. Yaani Kristo aliyofanya makao ndani ya watu, watu wamwamini huyo Kristo aliyofanya makao ndani ya watu. Wanaamini vitu, wanaamini watu.